Somo tulilonalo lina kichwa kinachosema kesho iliyobeba kesho za wengine. Kesho iliyobeba kesho za wengine. Kesho iliyobeba kesho za wengine. Na tunaongozwa na kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 37 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Mwanzo sura ya 37 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Anasema hivi: Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Sema amen. Mungu ametupa somo hili na ninaamini inawezekana pia lisiwe somo la kila mtu, kwa sababu si kila mtu ana kesho ambaye imebeba kesho za wengine. Lakini kwenye somo hili tunalenga kujibu baadhi ya maswali ambayo umekuwa nayo moyoni mwako kutokana na safari yako ya kimaisha na yale ambayo umeyapitia kwenye maisha yako. Na utanielewa kadiri tutakavyoendelea kujifunza. Utaelewa. Kwa mfano, mwimbaji mmoja kaimba, njia yangu iwe ndefu, yeye atanipa wokovu. Manake kuna watu ambao njia zao zimenyooka na ni fupi. Akianza chochote kile kinaenda tu smooth, hana vita yoyote, hana upinzani wowote, mpaka anafika kule anakotamani kufika. Lakini kuna wengine ambao njia zetu hazijawahi kuwa fupi, hazijawahi kuwa nyepesi. Tangu umezaliwa maisha yako ni vita. Na saa ingine kama huelewi, unaweza ukafika mahali ukajiuliza, why me? Kwa nini mimi tu? Kwa sababu unaangalia wengine njia zao zimenyooka, lakini njia yako ina makona, ina vita za kila aina. Kwa hiyo kama hujakaa na kujifunza, unaweza ukafika mahali ukajiuliza, kwa nini mimi tu? Lakini wiki hii nitakusaidia uweze kuelewa unapita mahali unakopita kwa sababu ya kesho ulionayo imebeba kesho za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na mistari ambayo tumesoma ni habari ya familia ya mzee Yakobo. Emsema mzee Yakobo. Tanisamee kidogo, tunakaa kikohozi na mama alisikia nakohoa hapo akanionea huruma, akaagiza nikapewe tangawizi. Sema haleluya. Lakini angalau unasikia, si ndio? Yes. Kwa hiyo hii familia ya mzee Yakobo, Yakobo, wale wanaosoma maandiko wanafahamu alizaa na wanawake wanne. Alipoenda kwa mjomba wake Laban, alifika pale akawa amempenda yule binti mdogo. Na kwa sheria za kipindi kile na familia ya mzee Laban, asingekuwa tayari kuona mdogo anaolewa kabla ya mkubwa. Kwa hiyo wakati Yakobo alipompenda yule binti mdogo, maandiko yanasema alipiga kazi miaka 7, na siku ya kukabidhiwa mke akabadilishiwa, akapewa mkubwa. Na alipopewa yule binti mkubwa, Yakobo anakupa, Labani anakupa mke, alafu anakupa na binti wa kazi. Kwa yule binti mkubwa alipokabidhiwa kwa Yakobo, Labani alihakikisha amempa na binti wa kazi. Na baadaye Yakobo akasema no, huyu si ambaye nilikuwa namtaka. Akafanya kazi tena miaka mingine 7, ndio akapewa yule binti mdogo. Alipopewa yule binti mdogo, akapewa pia na binti wa kazi. Kwa hiyo Yakobo alizaa na yule binti mkubwa, akazaa pia na yule binti yake wa kazi. Akazaa na binti yake, akazaa na yule mke wa pili ambaye ni yule mdogo, ambaye ni yule ambaye Yakobo alimpenda zaidi. Lakini pia hakuishia hapo, akazaa na msichana wake wa kazi. Kwa hiyo Yakobo alizaa na wanawake wanne. Kwa hiyo watoto wote wa mzee Yakobo, pamoja na kwamba wanatoka kwa wanawake tofauti, lakini wote ni watoto wa baba mmoja. Na hawa watoto wote wa mzee Yakobo wote walikuwa na kesho. Watoto wote wa Yakobo wote, kila mtoto alikuwa na kesho. Lakini si kila mtoto alikuwa na kesho iliyobeba kesho za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema hawa watoto wote wa mzee Yakobo, manake waliozaliwa kwa wanawake wanne, wote walikuwa wanafanya kazi kwenye mradi wa familia, mradi wa kuchunga kondoo. Kwa hiyo wakiamka wote asubuhi, watoto wa yule binti mkubwa na binti wa kazi, watoto wa mke wa Yakobo mdogo na binti yake wa kazi, watoto hao wote wa watoto wanne wa wanawake wanne, wakiamka asubuhi wote wanaenda kuchunga kondoo. Wakiwa kule polini wanapiga stori, anayeshikwa na baridi, kama kuna mtu amevaa koti anavua, anamsaidia mwenye baridi. Hawakuwa na shida yoyote. Lakini changamoto inaanza mstari wa 3. Maandiko yanasema Yakobo akampenda Yusufu kuliko wanaye wote. Na baada ya kumpenda Yusufu kuliko watoto wake wote, alimfanyia kanzu ndefu. Emsema kanzu ndefu. Tunaomba tuwekee mstari wa 3 tusome pale, twende taratibu tunapoweka msingi wa somo. Naomba tusome wote mstari wa 3, twende. Soma kwa sauti kubwa leo, kama mmenyeshewa na mvua, sio wale washirika wa Arusha Road na wafahamu. Hebu changamka, sema amen. Aya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Mstari wa 4 kwa sauti kubwa tena. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Macho ubaoni. Nataka unisikilize kidogo hapa. Unajua, mara nyingi huwa tunasoma history lakini tunaisoma kama maji. Lakini nataka tutafakari. Hawa watoto ni watoto wa wanawake wanne, lakini baba mmoja. Na kama wote wameweza kufanya kazi kwenye mradi wa familia, manake walikuwa wanapendana. Tunaenda sawa? Wakienda kuchunga hakukuwa na tofauti. Lakini tofauti yao inaanza baada ya baba mzee Yakobo kumpenda Yusufu kuliko wengine. Na ishu ya kumpenda zaidi yao Haikuwa issue kubwa. Lakini kilichowakasirisha zaidi, baada ya Yakobo kumpenda Yusufu, alimfanyia kanzu, alimtengenezea vazi. Sasa unisikilize, tunafahamu wote Yakobo aliiba vazi la Esau kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Na kipindi kile mzee Isaka amezeeka, amefika majira ya kuachilia baraka. Maandiko yanasema alimwambia Esau, nenda kaniletee mawindo ili roho yangu ile ifurahi nikubariki. Na Biblia inayosoma inaniambia mama yao Rebeka alisikia, akaenda kumshtua Yakobo, akamwambia, mdogo, changamka, baba yako anataka kutoa baraka. Na Yakobo akaenda bandani akachukua mwanambuzi akamletea mama. Mama akatengeneza chakula kitamu namna ile anayoipenda baba. Lakini chakula tu hakikuwa kinatosha. Maandiko yanasema Rebeka aliingia katika chumba cha Esau, akaiba mavazi mazuri ya Esau akamvalisha Yakobo. Alafu ndio anamwambia peleka chakula kwa baba. Anapofika kwa baba, baba baada ya kula chakula anamwambia, mwanangu, karibu sasa nikubusu. Alipokaribia ili Isaka ambusu, Biblia anasema akasikia harufu nzuri ya mavazi ya Esau. Aliposikia harufu ya mavazi ya Esau, ndio anamwambia, vazi la mwanangu Esau ni kama shamba alilolibariki Bwana. Bwana Mungu na akupe ya umande wa mbingu, Bwana Mungu na akupe ya umande wa nchi. Anasema mataifa na wakutumikie, na uwe kichwa juu ya ndugu zako. Anaanza kutoa mbaraka. Kwa hiyo utaelewa ya kwamba baraka alizopewa Yakobo zilifuata vazi la Esau. Na nataka ufahamu kama mafanikio ya Yakobo yanatokana na vazi aliloiba kwa Esau, na tunafahamu baada ya kubarikiwa ndiyo kukatokea ugomvi kati ya Esau na Yakobo, na baadaye Yakobo ndiyo akakimbilia kwa mjomba wake Laban. Alipofika kule kwa Laban, akawa amepewa kusimamia mradi wa mifugo. Maandiko yanasema kila Yakobo alichoshika kilifanikiwa, na kilichosababisha mafanikio kwa Yakobo ni vazi la Esau. Sasa nachotaka nikutafakarishe hapa ni hiki: uwe na uhakika Yakobo akikaa na wale watoto alikuwa anawapa story, anawaambia, wanangu, sikilizeni, mnaona mafanikio haya nilionayo, haya mafanikio nilionayo ni vazi la ndugu yangu Esau. Anawapa story, anasema from the day nimepewa vazi la Esau ndio nilipata baraka, na nilipopewa zile baraka ndio kila kitu nilichoshika au nilichofanya kilifanikiwa. Na wale watoto kila mtu kwenye akili yake alifahamu ya kwamba vazi ndilo limemtoa baba yetu. Na the day wameona kwamba baba amempenda Yusufu, na the day wameona kwamba si tu kwamba amempenda, amemfanyia na kanzu, amemfanyia na vazi, wale watoto automatically walijua rafiki yao au ndugu yao Yusufu tayari ametoboa. Na ndio maana Biblia inasema wakamchukia. Sema wakamchukia. Sema kwa sauti kubwa, wakamchukia. Sasa sijui kama Mungu atanipa nafasi ya kuzungumza issue ya vazi, lakini nataka ufahamu mafanikio yoyote yale ni vazi. Baraka hazimfuati mtu, baraka zinafuata vazi. Na kwa bahati mbaya sana kuna watu wengi ambao kwenye ulimwengu wa roho umeshaibiwa vazi. Na nilikuwa nawafundisha watu mahali nikawaambia, kwa mfano hapa angalau Arusha Road labda mnanifahamu. Mwae kufikiri niibe kola ya mchungaji alafu nipige na suti na shati jeusi, alafu nipige kola, alafu niende mahali ambapo hawanifahamu, hawajui whether nimesoma, nimesomea uchungaji na nimebarikiwa, ila wakishaona kola, uwe na uhakika watanisalimia, Bwana asifiwe mchungaji, whether I'm a pastor or not. Kwa nini? Kwa sababu ya vazi. Tunaenda sawa? Okay. Ukitoka hapa ibadani alafu kanikuta niko pale roundabout, kama unapita njia unaenda hivi, kanikuta niko hapo mbele, alafu nimepiga mavazi ya trafiki, piga kofia ya trafiki na vazi la trafiki na kale kafimbo, sema haleluya. Alafu kwa mbwembwe sasa, utasimama hutasimama? Umeheshimu mtu au umeheshimu vazi? Sema haleluya. So naweza nikaiba vazi lako na nikapokea na zile baraka zote na heshima uliyotakiwa upewe. Na ndio maana Yakobo alipoiba vazi la Esau, mzee Isaka alisikia kabisa na anamwambia, mwanangu, mbona hii sauti ni ya Yakobo? Anamwambia karibu nikupapasa. Akampapasa akasikia manyoya. Isaka akawa na doubt. Anamwambia, mwanangu, leo mbona umewahi na sio kawaida? Yakobo anamdanganya, anamwambia, baba, Mungu wako amenifanikisha. Lakini Isaka akabaki na kipimo cha mwisho ya kwamba sawa, chakula nimekula, ila sogea nikubusu. Kwa nini? Anajua harufu ya mavazi ya Esau. Na alipojihakikishia harufu ya mavazi ya Esau ambayo Yakobo ameyaiba akayavaa, pamoja na kwamba alikuwa na doubt, lakini alifungua kinywa akaanza kumbariki nani? Yakobo. Kwa baraka hazifuati mtu, zinafuata vazi. Na ndio maana kuna watu wengi tuko hapa kwenye ulimwengu wa roho umeibiwa vazi lako, na ndio maana you are struggling in life. Hakuna kinachoenda. Kwa nini? Umeshaibiwa vazi. Na yeyote anayeiba vazi lako anaiba na maisha yako. Siku moja nilikuwa nazungumza na dada mmoja, akaa ananipa ushuhuda. Na watu wengi huwa tukiota ndoto tunapuuzia. Unaota ndoto, Mungu anajitahidi kukusemesha, lakini ukiamka unasema ni ndoto tu. Yule dada alikuwa ni meneja kwenye kampuni fulani. Sasa wiki fulani hivi alifululiza kuota yuko kwenye kiti chake kile cha kuzunguka, lakini anakuja kijana. Yule kijana anamvua koti, anavua koti ya yule dada, alafu yule kijana analivaa. Sasa dada anashtuka, anasema ni ndoto tu, na anajaribu kuwaza how comes kijana wa kiume avae koti la kike? Kwa sema hii ni ndoto tu. Lakini baada ya ile wiki ambayo amefululiza kuota hiyo ndoto, yule dada anasema kulitokea vita kazini kwake, akawa amefukuzwa kazi, na yule kijana aliyemuona kwenye ndoto anakuja kumvua koti na kulivaa, ndiye aliyepewa nafasi yake ya umeneja. Sasa anakuja kushtuka baadaye, baada ya kunisikia siku moja nilikuwa nafundisha somo la vazi. Anasema, mwalimu, kama ningekusikiliza mapema naamini nisingepoteza nafasi. Kama ningesikia hili somo mapema nisingepita hapa napopita. Na tumekutana na yule msichana ana miaka 4 hajawahi kupata kazi mahali popote. Kwa nini? Ameshaibiwa vazi. Kwa nikazungumza naye, tukaomba naye, tukarudisha vazi lake kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya yale maombi ndiyo Mungu akamsaidia akapata kazi, na mpaka tunavyoongea leo yuko Marekani huyo binti. Pigie Yesu makofi mazuri. Sasa mtazamo uliyekaa naye muulize, una vazi au ameshaiba muda mrefu? Tazama uliyekaa naye, na ukiona hakuulizi ujue hana vazi, ndio maana hana furaha.
Tazama ule kanayemuuliza, una vazi? Anasemaje? Ashaibiwa. Yakobo ashaiba. Haleluya. Kwa hiyo hii familia, hawa watoto walipoona baba yao amemtengenezea kanzu, vazi, wakajua kabisa kabisa ndugu yetu ametoboa. Na maandiko yanayosoma yanasema kuanzia pale walimchukia. Na wakati nasoma nikatafakari, jana ameongea nao kwa amani, jana wamepiga story, jana wamesaidiana, lakini leo anaenda kuwasalimia kina Ruben, bro, shikamo, wanamwambia. Anaenda kwa kina Yuda, ah bro, shikamo, wanamfyonza. Anauliza, nimewakosea wapi? Kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa hajui ile nguvu ya vazi alilopewa, ila anashangaa ndugu zake wamemchukia, hakuna anayesema naye kwa amani. Na ndio maana kuna mtu uko hapa, wewe unaweza ukajiona wa kawaida, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wakiona kesho yako inawafanya wawe na hasira na wewe, inawafanya wasiseme na wewe kwa amani. Na utatafuta, kwani nimewakosea wapi? Mbona sina kosa lolote? No, ni kweli hauna kosa, lakini kesho ulionayo ni tishio kwa bosi wako. Kesho ulionayo ni tishio kwa wafanyabiashara wenzako. Na kuanzia hapo uwe na uhakika hawatasema na wewe kwa amani. Lakini unisikilize, kama Mungu amekuandikia baraka kwenye kesho yako, hakuna mtu anaweza akazuia. Wanaweza wakachelewesha, lakini sio kuzuia baraka kwenye kesho yako. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, yeyote anayepambana kuzuia baraka kwenye kesho yako, acha Bwana apambane naye kwa jina la Yesu. Baraka yako kama ipo, ipo tu, haitazuiliwa asubuhi, haitazuiliwa mchana, haitazuiliwa jioni, katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama mnanielewa. Alafu gonga na jirani yako mwambie, kama baraka yako ipo, ipo tu. Na ukiona uliyekaa naye hakuambii, ujue hafurahii baraka yako ya kesho. Si kila asemaye Bwana Bwana. Haleluya. Tazame kwanza hata alivyokaa. Unafikiri ukifanikiwa atafurahi wewe uliyekaa naye? Haya, wale ambao tufurahii mafanikio ya wenzetu tupungiane mikono. Mchungaji, unaona kuna washarika wasikilizaji. Akisikia watu wanasema amen, na anasema amen. Lakini ukimuuliza mtumishi amesema nini? Wale wenye kesho zilizobeba kesho za wengine, tutakiane amani namna hii. Alafu mpigie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Mgeukie jirani yako mwambie kesho yako ipo pale pale. Mwambie kwa sauti, kesho yako iko pale pale. Mwambie haitazuiliwa kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema kesho yangu iko pale pale? Wangempigia Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Sasa tunapoweka msingi wa somo hili leo, nataka tuangalie mambo matatu. Amen. Wale ambao una daftari, una kalamu, chukua sasa kalamu tuandike. Na mwalimu atakagua notes na mwandiko. Na wale ambao hamuandiki. Haleluya. Pointi ya kwanza, andika. Andika, kila mtu ana kesho. Kila mtu ana kesho. Lakini si kila kesho imebeba kesho za wengine. Kila mtu ana kesho, lakini si kila kesho imebeba kesho za wengine. Kila mtu uliyeko hapa una kesho, lakini si kila aliye na kesho, kesho yake imebeba kesho za wengine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulifahamu. Kila mtu ana kesho, Lakini si kila kesho imebeba kesho za wengine. Turudishie tena kitabu hicho cha Mwanzo 37. Tasoma mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaenda tena wa 5 mpaka wa 11. Naomba wote macho ubaoni, tusome kwa sauti mstari wa kwanza, twende. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Mstari wa pili. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Weka kwanza huo mstari, usiondoe, nataka tuutazame vizuri. Anasema hivi, hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17. Alafu nataka uone kile kipengele. Anasema alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Hao ndugu zake wanatajwa pale. Anasema naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Kwa hiyo watoto wote wa mzee Yakobo wote walikuwa wanafanya kazi kwenye mradi wa familia, na hakuna hata mtoto hata mmoja aliyelala nyumbani. Wakiamka asubuhi wote wanaenda kazini, wote wanaenda kuchunga kondoo. Kwa nini? Kila mtu alikuwa anaipambania kesho iliyo njema, na kila mtu alikuwa na kesho, na ile kesho waliokuwa nayo wote ndiyo ambayo iliwafanya wote asiwepo hata mmoja anayelala nyumbani. Kila mtu alikuwa na kesho. Na nataka ufahamu jambo hili, kwenye haya maisha kila mtu anapambana kwa ajili ya kesho iliyo njema, a better tomorrow. Sema a better tomorrow. Sema kwa sauti kubwa, a better tomorrow. Ukiona mtu ameamka asubuhi, ameenda kazini, anapambana kwa ajili ya better tomorrow. Ukiona mtu anapambana na masomo, anasoma au anasomesha watoto, anapambana kuwatengenezea kesho iliyo njema. Ukiona usingizi unaisha, unaamka alfajiri na mapema. Ukiona watu wanaenda kwenye maombi, wanamtafuta Bwana, ni kwa ajili ya kesho iliyo njema. Sasa nataka ufahamu, si kila anaipambania kesho iliyo njema anamtegemea Mungu kama wewe. Kuna wengine wanaipambania kesho iliyo njema kwa njia ya uganga na uchawi. Ukiona tunasemana vibaya kazini, kila mtu anapambana na kesho iliyo njema. Anatamani ufukuzwe kazi wewe, yeye apate. Anatamani ushushwe cheo wewe, yeye aingie. Hakuna mtu ambaye hatamani kuwa na kesho iliyo njema, hayupo. Kila mtu anapambana kwa ajili ya better tomorrow. Mwambie jirani, a better tomorrow. Tazame kabisa kwa sauti, mwambie a better tomorrow. Na ndio maana lazima ufahamu, kama kila mtu anaipambania kesho iliyo njema, uwe na uhakika kama unaomba, omba sana. Kama unasali, sali sana. Na kama unaloga pia loga sana. Kwa sababu mfumo wa dunia uliowekwa, huwezi kuifikia kesho bila kuwa na nguvu yoyote nyuma yako. Ndio maana hata mtu ambaye humuoni kwenye maombi ana nguvu mahali anaitoa. Unaweza ukamkuta akapiga suti kali kama ya kwangu, mtaani anatembea, Mtakatifu Yohana akasome, shalom shalom, Yesu ni mwema, namtegemea Bwana kabisa. Usiku anayoyafanya Analala makaburini uchi, anapambania kesho iliyo njema. Yuko kesho iliyo njema, analoga. Tazama uliyekaa naye mwambie shalom shalom. Kuna wengine tumekaa hapa ni wazee wa figisu. Mpe mkono mzee wa figisu uliyekaa naye. Na mzee wa figisu ukiona amekasirika uwe mwelewa. Sema dogo anazungumza nini? Haleluya. Kila mtu anaipambania kesho iliyo njema. Na unapoipambania kesho iliyo njema, huwezi kuipata kwa kuwaangusha wengine. Huwezi kuwa na a better tomorrow kwa kuwasemea wengine kwa bosi. Huwezi kuwa na kesho iliyo njema kwa machozi ya watu ambao umewafanyia mabaya. Pamoja na kwamba unaipambania kesho iliyo njema, tenda vyema, fanya mema. Unaweza ukafurahi, ni kweli umeipata kesho iliyo njema, lakini kuna mtu mahali machozi yake yanamwagika. Yale machozi hayatakuacha salama. Ni mbegu umepanda, kama haitakupata wewe, uwe na uhakika itawapata kizazi chako. Na ndio maana usiende kesho iliyo njema kwa kuwashusha wengine. Usipambanie kesho iliyo njema kwa kuwaharibia wengine. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tenda vyema. Kama Mungu amekuandikia, hakuna mwanadamu anaweza kufuta kitu Mungu amekuandikia. Na mimi nakuombea leo, hata kama wanafanya uchawi na uganga kuzuia kesho yako iliyo njema, ninakuombea leo, damu ya Yesu inene mema juu yako. Damu ya Yesu inene mema juu ya kesho yako. Watafanya uganga, lakini imeandikwa hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo, wala hawatazuia kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kama mnanielewa. Kile Mungu alichokuandikia kwenye kesho yako hakuna mtu atakizuia. Kile Mungu amekiandika kwa ajili ya kesho ya biashara yako hakuna mtu atakizuia. Na acha damu ya Yesu ikutetee na ikulinde, na mabaya yote hayatakupata katika jina la Yesu. Ungesema amina kwa makofi mazuri. Alafu gonga na jirani yako, mwambie kama Mungu amekuandikia baraka hakuna anayeweza kuzuia. Na ukiona ambaye hakuambii, ujue ni wale ambao hawafurahi kuona baraka kwa wengine. Ukiona umekaa na ngoma haikuambii, Jumapili ijayo usikae naye. Inawezekana kawa ndo anazuia muujiza wako. Haleluya. Alafu mwambie wana uwezo wa kuchelewesha tu, lakini sio kuzuia. Mwambie kwa sauti, wana uwezo wa kuchelewesha tu, lakini sio kuzuia. Alafu mwambie mpango wa Mungu juu ya maisha yako lazima utimie. Haleluya. Alafu ungempigia Yesu makofi mazuri. Sema mabaya hayatanipata. Angalia jirani anavyosema, mabaya hayatanipata. Sawa. Laiti kama macho yako yangefunguka ukaona mitego wanayokutegea, mimi nakwambia ungeomba sana. Laiti ungejua yanayopangwa mbele yako juu yako, usingeomba kama unakunywa juisi ya baridi. Sema mabaya hayatanipata. Yaani bado anasema mabaya, sawa, tutakutana huko mbele. Haleluya. Na mimi nakuombea leo katika majira haya ya mwisho wa mwaka, kila mabaya, iwe ni magonjwa au ajali au matukio ya ghafla, hayatakupata wewe na nyumba yako kwa jina la Yesu. Mauti ya mwisho wa mwaka haitakupata. Ajali za mwisho wa mwaka hazitakupata. Zaburi ya 91 mstari wa 10 anasema mabaya hayatakupata wewe na wala tauni haitaikaribia nyumba yako. Tunapoingia kwenye majira ya mwisho wa mwaka, leo ninakuombea wewe unayenitazama, mabaya hayatakupata kwa jina la Yesu. Mitego yoyote ya adui wamekutegea ajali, hiyo ajali haitakupata.
Wamekutegea mauti, mauti haitakupata. Magonjwa hayatakupata. Yule Mungu aliyekupa kuona mwaka huu atakupa pia kuona na 2025 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ungesema amina kwa jina la Yesu. Sema mabaya hayatanipata. Na kuna watu kwenye majira ya mwisho wa mwaka huwa wanaandikiwa mabaya. Kuna watu huwa wanaandikiwaga mabaya mwisho wa mwaka. Na kama usipofuta ulioandikiwa mwisho wa mwaka, uwe na uhakika hayo mabaya ulioandikiwa yatakupata. Na mimi nafuta kila mabaya ulioandikiwa wewe na nyumba yako, mabaya yaliyoandikwa juu ya kazi yako, yaliyoandikwa juu ya watoto wako, yaliyoandikwa juu ya familia yako, yaliyoandikwa juu ya nyumba yako, katika majira haya ya mwisho wa mwaka, hayo mabaya hayatawapata, wala tauni haitakaribia nyumba yako. Na kama ulivyouona mwaka huu, ndivyo ambavyo utauona na mwaka ujao. Ungesema amina kwa makofi na vigelegele. Sema tena, mabaya hayatanipata. Alafu mpigie Bwana makofi mazuri na vigelegele. Sema amen. Geukie jirani yako, mwambie kila mtu ana kesho. Mwambie kwa sauti kubwa, kila mtu ana kesho, lakini si kila kesho imebeba kesho za wengine. Kwa hiyo nilikuwa nakueleza kwamba kama watoto wote kama waliamka wanaenda kuchunga kondoo, kila mtu alikuwa anaipambania kesho iliyo njema. Lakini pamoja na kwamba wote wanachunga kondoo wa baba yao, si kila mtoto alikuwa na kesho iliyobeba kesho za wengine. Naomba tusome kitabu kile cha Mwanzo 37 ule mstari wa 5 mpaka wa 11, nikuonyeshe hapo kitu, alafu tusogee mbele. Tuweke tena mstari wa 5 mpaka wa 11. Mwanzo 37, Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 11. Naomba, oh, ameweka Zaburi. Aya, tusome kwa sauti, twende. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 6. Turudie tena kwa twende. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Mstari wa 7. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Mstari wa 8. Je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Mstari wa 10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Mstari wa 11 kwa sauti kubwa, twende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaandika, andika kwenye hii ndoto Mungu alikuwa anamsemesha Yusufu mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu alikuwa anamsemesha Yusufu juu ya kesho alionayo. Cha kwanza, Mungu alikuwa anamsemesha juu ya kesho alionayo, ya kwamba Yusufu, kesho ulionayo haijabeba tu kesho yako, lakini pia hiyo kesho ulionayo imebeba na kesho ya ndugu zako, imebeba na kesho ya wengine. Na ndio maana kama Mungu amekuandalia kesho ambayo ina kesho za wengine, uwe na uhakika atakusemesha. Aidha atakusemesha kwa njia ya ndoto au atainua watu wa kukusemesha.
Na ndio maana kuna watu tuko hapa, Mungu amekuwa akikusemesha ya kwamba una kesho ambayo ni kubwa, una kesho ambayo imebeba kesho ya ndugu zako. Na mimi nahubiria watu hapa asubuhi ya leo ambao inawezekana unajiona wa kawaida, lakini umebeba kesho ya familia yako. Inawezekana unajiona wa kawaida, lakini umebeba kesho ya nchi ya Tanzania. Inawezekana unajiona wa kawaida, lakini umebeba kesho ya kampuni yako. Najaribu kuwaza kwa mema tu, inawezekana hata mheshimiwa rais, mama yetu mpendwa, inawezekana tangu anakuwa, sidhani kama aliwahi kujua kwamba atabeba kesho ya taifa. Lakini nina uhakika Mungu alikuwa anamsemesha, hata kama alikuwa haelewi, Mungu alikuwa anamsemesha. Na inapokuja kwa habari ya kesho iliyobeba kesho za wengine, Mungu haangalii status yako, anaangalia makusudi yake juu yako. Wakati wanadamu wanaangalia sura, wakati wanadamu wanaangalia muonekano wako, Mungu anaangalia moyo wako. Na najaribu kuwaza, miaka hiyo ungemwambia mama kwamba utakuwa rais, angekwambia haiwezekani. Anatazama historia ya nchi ya Tanzania, hatujawahi kuwa na Madam President, rais mwanamke. Historia ya Tanzania haijawahi kuwepo. Kwa hiyo ungemwambia kwamba kesho ulionayo imebeba kesho ya taifa la Tanzania, angekataa. Lakini na uhakika Mungu alikuwa anamsemesha hatua kwa hatua, alikuwa anamuinulia watu wa kumsemesha. Na ndio maana nazungumza na mtu uko hapa, haijalishi status yako, lakini kesho ulionayo imebeba kesho za wengine. Haijalishi mahali unakopita leo, haijalishi wanaokutazama wanakudharau, haijalishi hauna kibali leo, Mungu amenituma kukueleza ya kwamba mbele yako una kesho ambayo imebeba kesho ya familia. Mbele yako una kesho ambayo imebeba kesho ya nchi. Mbele yako una kesho ambayo imebeba kesho za wengine. Familia yako, ili waweze kuvuka wanakutegemea wewe. Ndugu zako ili waweze kuvuka wanaitegemea kesho yako. Na mimi niko hapa kukuombea. Kama una kesho ambayo imebeba kesho za wengine, acha Bwana akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Ungesema amina kwa makofi na vigelegele. Gonga na jirani yako, mwambie umebeba kesho ya familia. Gonga na uliyekaa naye, inawezekana hata yeye ajui, atakuja kuelewa huko mbele. Mwambie umebeba kesho ya familia yako. Tikisa uliyekaa naye, mwambie umebeba kesho ya nchi hii. Wangapi tumebeba kesho za wengine hapa? Pigia Yesu makofi na vigelegele. Na mimi najua asubuhi ya leo ninahubiria watu wakuu wa kesho. Nahubiria wafanyabiashara wakubwa wa kesho. Siongelei hali unayoipitia leo. Mungu alimsemesha Yusufu akiwa anachunga kondoo, na wote walikuwa wanachunga kondoo, wote walikuwa porini. Lakini Mungu anamwambia Yusufu, mbele yako una kesho ambayo imebeba kesho za wengine. Yusufu anamuuliza Mungu, mi? Mungu anasema yes. Anamwambia, na mazingira haya nachunga kondoo, how comes naweza nikawa na kesho iliyobeba kesho za wengine? Mungu anamwambia Yusufu, habari ya kesho wewe niachie. Wewe unahitaji kuamini ya kwamba una kesho iliyobeba kesho za wengine. Na ndio maana kuna mtu uko hapa, ukijitazama unajiona wa kawaida, lakini mbingu hazikuone wa kawaida. Ukijitazama unajiona hufai. My dear, mbingu zikikutazama zinaona baraka kubwa iliyoko kesho. Na ndio maana natamani unapotoka hapa, change your mindset. Wewe sio wa kawaida. Haleluya. Sema mimi sio wa kawaida. Jipige kifua kabisa, sema mimi sio wa kawaida. Haleluya. Jambo la pili, andika. Jambo la pili, andika, Mungu alikuwa anamsemesha Yusufu juu ya kesho alionayo ili ajiandae. Mungu alikuwa anamsemesha Yusufu juu ya kesho alionayo ili ajiandae. Changamoto ya watu wengi Huwa hatujiandai na kesho. Na Mungu alitaka Yusufu abadilishe namna ya kufikiri. Na somo hili pia linalenga kukuandaa. Change your mindset. Change the way you think. Wewe sio mtu wa kawaida. Badilisha kufikiri kwako. Yusufu alikuwa anachunga kondoo. Mungu anamfuata anamwambia, dogo, leo uko polini unachunga kondoo, lakini kesho wewe ni kiongozi. Change your mindset. Badilisha mtazamo wako. Na kuna mtu uko hapa, fikra ulizonazo unajiona wa kawaida. My dear, kesho iliyoko mbele yako wewe ni mtu mkuu sana. But you need to change your mindset. Badilisha namna ya kufikiri. Kesho ya ofisi yako inakutegemea. Kesho ya biashara yako inakutegemea. Change your mindset. Na Yusufu alianza kubadilisha mtazamo wake tangu akiwa porini anachunga kondoo. Na kuna mtu leo ni kweli unachunga kondoo, lakini badilisha mindset yako. Kesho yako ni kubwa. Change the way you think. Tembea kama kiongozi. Tembea kama mtu ambaye kesho ya familia inakutegemea wewe. Sema amina kama mnanielewa. Tazama uliyekaa naye, mwambie badilisha kufikiri kwako. Mwambie kwa sauti, badilisha mtazamo wako. Haleluya. Andika pointi ya pili, andika pointi ya pili. Andika pointi ya pili. Andika, si kila kesho adui ana vita nayo. Si kila kesho adui ana vita nayo. Weka mkato, andika adui ana vita na mtu mwenye kesho iliyobeba kesho za wengine. Na hapa ndipo nataka unielewe vizuri. Tunaweza tukazaliwa kwenye familia moja, lakini kesho tulizonazo hazifanani. Tunaweza tukazaliwa kwenye nyumba moja, tukalala wote chini, wote tukala ugali wa muhogo pamoja, lakini kesho mlizonazo hazifanani. Na si kila kesho shetani ana vita nayo. Na ndio maana usijaribu kujilinganisha na watu wengine. Kesho walizonazo na kesho yako havifanani. Mnaweza mkawa mmesoma kidato kimoja, lakini kesho mlizonazo hazifanani. Kwa mfano, sisi kwetu tumezaliwa watoto 9. Kwenye hao watoto 9, mama alikuwa ananipa ushuhuda. Mimi ni mtoto wa 3 kuzaliwa. Ananiambia katika mimba zote 9, mimba ya kwako ndiyo iliyonisumbua sana. Na ananiambia alipokaribia kujifungua, kwa sababu ya hali ya huo ujauzito, madaktari walimwambia either upone wewe mtoto afe, au mtoto afe wewe upone. Kwa hiyo aliingia leba akiwa amejiandaa, na walimpa kabisa mahali pa kusaini, na baba akasaini, either mtoto afe au mama afe. Lakini unisikilize, mama na baba walikuwa ni waombaji. Wakaomba, wakamwambia Mungu, huyu mtoto, hii mimba ni wewe umeileta, fanya kile ambacho umekikusudia, mapenzi yako yasimame. Akasema amen. Akaenda kule leba. Alipoenda kule leba, hali kawa mbaya kule, ananisimulia, lakini asante Yesu, mama alipona na mtoto akapona, na leo yuko Dodoma anahubiri Injili. Na baada ya kuzaliwa, katika hawa watoto 9, njia yangu haijawahi kuwa nyepesi. Na nakumbuka wakati nakuwa, magonjwa hayaishi, vita haishi kwenye maisha. Nilifika mahali nikawa najiuliza, why me? Kwa nini mimi tu? Kwenye njia ya masomo ni wale ambao mpaka kufika mahali tulikofika tumeungaunga sana. Lakini kuna mtu chochote anachoanza, yani yeye anaenda tu, hana kikwazo.
Anaenda tu, anaenda. Na kuna wale wenzangu na mimi, unaenda this direction, lakini mara umepita huku, mara umeenda hivi, mara umezunguka tena. Na mara nyingi hawa watu tunafika mahali huwa wanafikiri kwamba wana mikosi. Na kuna mtu kwa hapa pia unafikiri una mkosi, unafikiri una bahati mbaya. No, ni kwa sababu ya kesho iliyobeba kesho za wengine ulioibeba. Adui asingetamani ufike kwenye hiyo kesho. Adui asingetamani wale ambao umebeba kesho zao wavuke. Kwa hiyo atakupiga vita sio kwa ajili yako, atakupiga vita kwa ajili ya wale uliobeba kesho zao. Asingetamani wavuke. Na ndio maana nenda kwenye Biblia, watu wote waliobeba kesho za wengine hawakupita njia nyepesi, hawakupita njia rahisi. Nimekutana na dada mmoja, ana vita kwenye familia, ana vita kila mahali. Nimekutana naye ananiambia, mtumishi, niombee tu nife. Na anasema nimefika, vita imekuwa kila siku ni vita. Anauliza, mtumishi, mimi na mikosi gani? Kila siku kwangu ni vita. Kazini hakuna anachofanya kinafanikiwa. Yule dada anaongea kwa uchungu na machozi. Na kama hujawahi kupita kwenye njia ya namna hii, unaweza usinielewe. Na by the way, hatufanani. Na usijilinganishe na mtu kwenye maisha yako, kwa sababu kesho zenu hazifanani. Unaweza ukajilinganisha na mtu ambaye yeye hata kama angefanikiwa hajabeba kesho za watu wengine. Na kwenye maisha tuna hawa watu, hata kama angefanikiwa ni yeye, mke wake na watoto, full stop. Hana habari na ndugu wengine. Siku moja nilienda mkoa wa Tanga. Nilivyoenda kule mkoa wa Tanga, bibi mmoja akaniomba, mtumishi, fika nyumbani kwangu niombee. Nikajitahidi kukataa, lakini baadaye nikaenda. Nimefika pale nyumbani, yule bibi nikamsikia ametoka nje anapiga simu kwa mtoto wake aliyeko Dar es Salaam. Anamwambia, mwanangu, najua unauza genge la nyanya. Nimepata baraka ya kutembelewa na mtumishi leo. Hata kama una 2000 nitumie, nimnunulie soda na maji ya kunywa. Yule mtoto namsikia bibi ikaweka loudspeaker, asema, mama, si umpigie kaka fulani, si unajua ana uwezo, atakutumia hela. Yule bibi anamwambia, kuliko nijisumbue kwa mtu ambaye ana hela lakini hana msaada wowote, ni bora nihangaike na wewe ambaye unaweza ukanitumia hata 1000. Ndio nikajifunza hata kwenye familia kuna watu wana uwezo, mnaweza mkamkasirikia, lakini kesho yake haijabeba kesho za wengine. Hey, ni mchoyo. Hey, kesho yake imebeba kesho za wengine. Mtamlaumu, mtamsema, hamwezi kumbadilisha. Lakini kuna wale ambao kesho zetu zimebeba kesho za wengine. Uko tayari hata nguo zako wewe utembee uchi, wengine wamevaa. Uko tayari ulale njaa. Uko tayari watoto wako wachelewe shule, lakini umelipa ada ya ndugu zako. Sasa adui atakuinulia vita sio kwa ajili yako, kwa ajili ya wale ambao wanatakiwa kuvuka. Adui asingetamani wavuke, asingetamani wasogee. Na kwa sababu ya hiyo vita, uwe na uhakika adui atakuinulia vita wewe. Na ndio maana kuna mtu uko hapa una vita kwa sababu ya kesho uliyoibeba. Kazini una vita kwa sababu ya kesho uliyoibeba. Na hii vita kama Mungu asipokutetea, na kuambia inaweza kagharimu hata uhai wako. Kwa sababu adui asingetamani wale ambao umebeba kesho zao wavuke. Na ndio maana Yusufu baada tu ya kusemeshwa kesho alionayo, Ndugu zake walimchukia, na walipomchukia wakamuuza. Ameenda Misri kwa Potifa, amepata kibali. Mke wa Potifa akamtamani, akapelekwa jela. Akiwa gerezani, naamini alikuwa anawaza ile njia. Naamini Yusufu alikuwa tu anajiimbia, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo kwake Yesu, kwake Yesu nasi. Mwambie tu kwa imani, ndiye mwamba ni saa. Mwambie tu kwa imani, ndiye ndiye mwamba ni saa. Njia yangu, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi ya kini. Mwambie tu Bwana, nguvu zake ndio kwake Yesu, ke Yesu nasi mama ndiye mwamba nisa, ndiye mwamba, ndiye mwamba. Rabu shanda raba korianda rabas nisa. Mwambie jirani yako, mbeba maono huwa hafi. Mwambie yule kanaye, mbeba maono huwa hafi. Mwambie kwa sauti kubwa, mbeba maono huwa hafi. Pamoja na vita ulionayo, Mungu hawezi kunyamaza akaacha kesho ya wengine ulioibeba, future ya wengine uliobeba. Hawezi akanyamaza ikafia hapo. Na ndio maana kuna watu wa unashangaa, Mungu anakutetea sio kwa sababu wewe ni mtakatifu, sio kwa sababu unajua kuomba kuliko wengine, no, anatetea kesho ya wengine ulioibeba kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea asubuhi ya leo, vita yoyote iliyoinuka kwenye maisha yako, acha Bwana wiki ya kutetee. Kila changamoto iliyosimama kwenye maisha yako, acha Bwana akutetee. Na watashangaa, mbona tunamtendea mabaya? Utawaambia mbeba maono, sema kwa sauti, mbeba maono. Nisaidie kugonga na watu wawili watatu, waambie mbeba maono hafi. Gonga na uliyekaa naye, mwambie mbeba maono hafi. Ukiona jirani ya gongi na wewe, hana kesho iliyobeba kesho za wengine, wala usimshangae. Wale tuliobeba kesho za wengine hapa, punga mikono namna hii, pigie Bwana vigelegele. Oh, ninakuombea kwa Bwana, neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Bwana ikakutetee. Hakuna uganga utakao kuangusha, hakuna mabaya atakayokuangusha. Maadamu mmebeba kesho za wengine, neema ya Bwana ikusaidie. Wako wapi wanaopokea hapa? Sema amina kama unanielewa. Watu wa Dodoma, haleluya! Wangapi wamebeba kesho ya familia? Nione wamama waliobeba kesho ya familia. Wako wapi wamama asubuhi ya leo waliobeba kesho ya familia?
Wamama waliobeba kesho ya familia hapa wangempigia Bwana vigelegele. Haya, ya, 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 ya. Wako wapi vijana ambao tumebeba kesho ya taifa hili? Inuka mpigie Bwana vigelegele. Vijana waliobeba kesho ya nchi hii. Oh, ninakuombea asubuhi ya leo kwa Bwana, neema ya Mungu iwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Sema amina kama unanielewa. Mahali ulipokataliwa jana, leo kaone kibali. Waliokukataa wakurudie tena, maana mbeba maono sema hafi. Nasema mbeba maono. Kuna wabeba maono kweli hapa? Naona sura za me, I and myself ndio nyingi zimekaa hapa. Yaani ukiona mwangalie yule kana, ukiona hajitikisi, hasemi amina, hagongi na mtu yoyote. Kwanza anasema huyu dogo saa malize tu niondoke. Hatukushangai. Si kila kesho imebeba kesho za nani? Mwambie huna kesho za watu, ndio maana umekaa kama mzigo hivi. Alafu wale tuliobeba kesho za wengine, gonga na mwenzako, mwambie mbeba maono hafi. Gonga na watu wawili watatu, waambie mbeba maono hafi, beba maono hafi. Haya, ya, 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 ya. Wabeba maono wa familia walioko hapa, pigie Yesu vigelegele. Haleluya! Na kwa sababu ya kesho uliyoibeba, wakikufungia mlango huu kwa sababu ya kesho yako, Mungu anakufungulia mlango mwingine. Wakikufungia mlango huu, Yesu anakufungulia mwingine. Wakifunga na mlango huu, anafungua mwingine. Oh, sema amina kama unanielewa. Ninakuombea asubuhi ya leo, Bwana akufungulie mlango mwingine tena kwa sababu ya kesho yako. Wako wapi wanaonielewa hapa? Wamekufungia mlango wa kazini, Bwana akupe kazi nyingine. Wameua biashara yako, Bwana akupe biashara nyingine kwa sababu ya kesho. Wako wapi wanaonielewa hapa? Haya, ya, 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 ya. Wako wapi waliobeba kesho hapa? Hey! Gonga na watu wawili watatu, waambie mlango mwingine Bwana anakupa, mlango mwingine Bwana anakupa. Ukiona ambaye hagongi na wewe, ujue amehusika kufunga na huo mlango. We mwambie tu upo mlango mwingine. Waliobeba kesho za wengine, sema amen. Watu wa Dodoma, mbona sisikia amina? Mwambie jirani, semina ndo imeanza. Kwani mmenilipia nauli? Sasa mbona msemi amina? Semeni amina basi. Kama una kesho ya wengine sema amen. Kama una kesho ya wengine sema amen. Kama una kesho ya familia sema amen. Pigie Bwana, inua mikono juu, pigie makofi ya kueleweka Bwana. Haya, ya, ya, ya. Ndugu zake na Yusufu walimchukia, wakafunga mlango wa kibali kwa baba yake, wakasema tuone zitakuwaje ndoto zake. My dear, pigana na wote, lakini usipigane na mtu ambaye amebeba kesho ya wengine, maana yeye hajitetei mwenyewe, anatetewa na Bwana. Nasema anatetewa na Bwana. Ninakuombea asubuhi ya leo ukatetewe na Bwana. Sema amina kama unanielewa. Biashara yako itetewe na Bwana, kibali chako kitetewe na Bwana, kazi yako itetewe na Bwana, ndoa yako itetewe na Bwana. Wako wapi wanaonielewa hapa? Hey! Waloge wanavyologa, unatetewa na Bwana. Wakuchukia wanavyoweza, unatetewa. Wangapi wanatetewa na Bwana hapa? Waya. Sisi ndo wale tunaotetewa na Bwana. Nione wanaotetewa na Bwana hapa, wangesema amina. Sema kesho iliyobeba kesho za wengine. Unisikilize mtu wa Arusha Road, unisikilize. The time is coming.
ambayo wale wale walisema habari zako mbaya, wale wale waliosema habari za kufilisika kwako, wale wale waliosema habari za vita ulionayo, saa inakuja ambayo mbingu zitawalazimisha waseme na mema ambayo Bwana amekufanyia, waseme na baraka Mungu aliyokupa. Unisikilize, Yusufu ndugu zake hao hao ndio walioleta habari mbaya kwa baba yao mzee Yakobo. Yusufu amekufa, amelaluliwa na simba, tumeleta vazi lake kama ushahidi ili uone, labda utaitambua. Mzee Yakobo alilia sana, lakini kwenye maisha kuna vitu jifunze kuvipa muda. Just relax, God at work. Changamoto tunapanikigi mapema. Hao hao ndugu zake walioleta habari mbaya za Yusufu, majira yaliwalazimisha wakarudi tena kwa mzee Yakobo, wakamwambia Yusufu yungali hai bado na ni waziri mkuu wa Misri, ametutuma, tumekuja na vyakula na mavazi ili uone kwamba mtoto wako bado yuko hai. Na ndio maana anayekusema vibaya leo mpe muda, anayetangaza habari zako mbaya leo mpe muda. Mbingu zitamlazimisha aseme na habari ya baraka juu yako, aseme na mema ambayo Bwana ameyafanya kwenye maisha yako. Na mimi nakuombea majira yakawalazimishe wale wote ambao wamewahi kusema habari zako mbaya, majira yawalazimishe waseme na habari za kuinuliwa kwako, waseme na habari ya promotion yako, waseme na habari ya kuinuliwa kwako, katika jina la Yesu Kristo. Ungesema amina kwa makofi na vigelegele. Geukie jirani yako mwambie it is just a matter of time. Mwambie na lugha ya Kigoma, mwambie it is just a matter of time. Hata kama unajingata mwambie hivyo hivyo, mwambie it is just a matter of time. Hallelujah. Sema kesho za wengine. Sema kesho za wengine. Ninakuombea asubuhi ya leo unapohitimisha, Mungu apigane kila vita ulionayo. Nasema Mungu apigane kila vita ulionayo katika jina la Yesu. Na mbeba maono, ukitoka hapa andika kwenye status yako mbeba maono, alafu naandika it is just a matter of time. Mwambie tena jirani yako it is just a matter of time. Punga mkono wako namna hii, sema kesho iliyobeba kesho za wengine. Alafu inua mikono yako juu ukiwa umekaa. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Kandarabasiki. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua. Imba tu kwa sauti wa wimbo. Kesho yako ni kubwa, Mungu akutengenezee njia.
Anatengeneza kwa ajili yangu.
Njia kwa najua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Mwambie kwa sauti anatengeneza. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Unificha,
Unificha
unificha adui,
adui
Hatani hey,
Pata picha
uni
picha
noni
mwake
adui wiwa
uniudhi
niki
uka
Mungu ata vigeuza vyote viwe baraka. Adui wa kini.
udhi
Inua tu mikono tumwambie Bwana hayo maneno.
sana
Mungu
ata
vigeuza vyote,
we baraka
hey, unificha ficha
unificha
adui atani pata huni.
picha
Mwambie tena mara ya mwisho, mwambie kwa sauti, mwambie
oni.
hey, unificha landorobo shendererebo likandoraba landori sendereba liboshete likataraba libo shandererebo. Hey, hey, hey. Inua mikono juu mbele za Bwana. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Ana weza kunipa kijito cha uta nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nime. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Nyanyua mikono juu, funika macho, sema kwa sauti, Bwana Yesu, wewe unaijua kesho yangu. Sema kwa sauti, wewe unaijua kesho yangu. Unajua kesho za wengine nilizozibeba. Neno moja nimeomba kwako, damu ya Yesu inilinde, mabaya yasinipate, vita yoyote inayoinuka kwa sababu ya kesho yangu, hiyo vita isinikwamishe. Kwa jina la Yesu, kila maneno niliyonenewa juu ya kesho yangu, sema ninayafuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema ee Yesu, ninatamka asubuhi ya leo, kesho yangu ni njema kuliko leo. Kesho yangu ni ya baraka kuliko leo, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Inua mikono juu nikuombee. Baba, asante. Ninawaombea watoto wako waliosikia neno lako, wale walioko hapa na wale ambao wametusikiliza kwa njia ya mtandao. Ninawaombea. Angalia mahali anakopita, e Bwana. Amelia, amejikatia tamaa, ameona kama ana mikosi, hajajua ni kwa sababu ya baraka ya wengine aliyoibeba. Na mimi nawaombea wale ambao, e Bwana, wamekuwa wakiomba, ukinifanikisha nitasaidia wengine, ukinipa hii kazi nitasaidia wengine, ukinisimamishia biashara nitasaidia wengine. Mungu, ninawaombea hao watu, neema ya Mungu ishuke juu yao, Neema yako ishuke juu yao. Neema yako ishuke juu yao. Kuna watu nguvu za Mungu zinashuka juu yao. Yes. Yes, kuna mtu atasikia kulia, usizuie. Mungu anapigana vita yako. Na hili neno ni kwa ajili yako. Haijalishi vita ulionayo. Haijalishi vita yako imekuwa ndefu kiasi gani. Mungu anakupa wokovu, anakutetea. Upako juu yako, upako juu yako, nguvu za Bwana juu yako. Na hiyo roho ya uchungu ikuachie sasa, na nguvu za giza zinazopambana na kesho yako ziachie sasa. Get out! Ndio, achia maisha yake, achia kesho yake, achia kabisa, achia kesho yake, achia kesho hiyo mama, achia kesho hiyo dada, achia kesho ya huyo msichana, achia kesho hiyo baba, kwa jina la Yesu. Baba, ninawabariki watoto wako, walinde wanapotoka, walinde wanapoingia, tangu sasa na hata milele. Waliobarikiwa tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Tukutane jioni kuanzia saa 10:30.